Bana.
Ommy, umekutana na Steve leo,
Ndugu zangu.
Piga picha bwana.
nini cha kumwambia?
Piga picha bwana.
Ommy, umekutana na Dimpoz leo, nini cha kumwambia?
Unasemaje? Huko vipi? Niachie.
Ommy kakutana na Dimpoz.
I mean Dimpoz
Ommy kakutana na Steve Nyerere.
Bwana hapa wanagawa bia ni.
Steve, nishaambia Steve kakaangu.
mapicha picha hayo.
Steve kakaangu, ndugu yangu, hatujajuana leo. Umeelewa bwana? Yalopita si ndwele, tunaganga yajayo. Umeelewa bwana? Binadamu hatujakamilika. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi kama unavyoona kila mtu ana, kwani si umeona tumefika, tumekumbatiana, tumerukiana hapa. Umeelewa? Kesho uje ofisini. Sio furaha kesho.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kesho na kikao na mabalozi balozi hapa. Let me tell you something. Alafu na kikao na RC. Nikitoka na RC na kikao na wakurugenzi wa mitaa tawala za mikoa.
Na serikali za misitu. Eh bwana, yatosha jamani. Eh bwana, tunaingia ndani utanikuta hapa.
Asanteni. Asante. Asante. Ngoja niingie na haya.
Alimu, niko hapa.
Serikali yetu inatumia hela nyingi mno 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 kutatua matatizo ya kijamii ambayo yanaweza kuondolewa na sisi wenyewe katika namna ya kuishi tu. Serikali inatumia mabilioni kutibu watu wanapopata kipindupindu. Lakini kipindupindu ni nini? Kipindupindu sehemu kubwa inasababishwa na uzembe wetu wenyewe. Kipindupindu kinasababishwa na watu wanaoishi kwenye mazingira machafu. Kwa hiyo hatuelewi kwamba tunaposaidia, tunapoiwaza serikali, hatupati hiki, hatupati zile hela 5% za halmashauri ni ndogo. Ni ndogo kwa sababu nyingi zinakwenda kwenye kutibu, nyingi zinakwenda kwenye kutengeneza miundombinu ambayo saa nyingine inaharibiwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tumekwenda pia tukawatafuta watu wa Wizara ya Afya, tukawaambia bana, sikiliza, mimi nadhani serikali inatumia hela nyingi sana. Hii ni biashara, serikali ni kama wafanyabiashara tu. Matumizi yake na mapato yake lazima yaende kama biashara. Ukiwa na matumizi makubwa kuliko mapato, unajikuta serikali hela ya kutupa sisi tugawane kama mitaji, kama ruzuku inapungua. Kwa sisi lazima tufanye kazi moja ya kuhakikisha social services, huduma za kijamii nyingi tunazimudu wenyewe, nyingi tunapunguza mzigo kwa serikali. Usafi, ukiwa watu wote hatuna tatizo la maji, tunanawa mikono na maji safi, tunasafisha vyoo vyetu vizuri, tunatengeneza vyoo bora, mabilioni ya hela yanayokwenda kwenye kutibu watu yatarudi kwenye kuwapa mitaji na ruzuku. Sio sehemu moja tu, yaani ni lazima upange na uchague. Kama Mheshimiwa Rais aliposema sherehe za uhuru hazipo, nadhani miaka miwili iliyopita, hela ya sherehe za uhuru tunajenga barabara. Yaani ni lazima uchague. Kwa hiyo huduma za jamii ni lazima tupunguze kutoka serikalini, serikali ijikute inatupa sisi hela za ruzuku za kusaidia wafanyabiashara wadogo. Mgao wa zile 5% za wakina mama, 5% za vijana uongezeke ili tupate mitaji mikubwa zaidi ya kufanya kazi. Lakini bado sio sababu, bado mawazo yetu yarudi kwenye namna tunasimama kama Wamanta. Lazima turudi huko, kwa sababu haina maana hata ukipewa mtaji kama bado hujipangi. Kwa leo tutasikia hadithi nyingi za vijana ambao kiukweli kabisa wamepambana, wamepigana, na wengi wao hapa sasa hivi tunazungumza project za bilioni 2, bilioni 3, lakini wao wote karibu ukiwaona hapo bado wanalalamika. Wanalalamika nini? Wanalalamika kwa sababu wao kama Wamanta hizo bilioni 2 hazitoshi. Wao wanataka kuzungumzia bilioni 500. Katika ukuaji wa fursa. Leo kuna bwana mmoja ambaye hajui Kiswahili lakini naomba nimwite kwa mbele. From Kafero. Njoo hapa mama. Come. Huyu jamaa ametoka Uganda. Ametoka Uganda kuja kuhudhuria tu fursa katika ukubwa wake. Na wao Uganda wana kitu kama fursa ambacho kiko sponsored, na amevaa fulana yake inaonekana vizuri sana.
Wao wako sponsor na Google, wako sponsored kule katika ukubwa wao, wanazunguka na wanazungumza na vijana, lakini nguvu walioiona ya Tanzania in terms of watu wanaojitokeza na katika ukubwa, wanataka tushirikiane na kwa pamoja sisi tunawazidi kuwaongezea soko, tunashirikiana nao na tunatengeneza sasa level ya fursa ya Afrika Mashariki. Kwa nini?